Moja kati ya taarifa ambayo imezua gumzo katika mitandao ya kijamii toka siku ya juzi, tumeshuhudia mtanange kati ya Dar es Salaam Young Africans wakikaribishwa na Mamelodi kutoka kule South Africa. Uwezo umekuwa mkubwa kwelikweli, dakika 45 za kwanza, lakini pia dakika 45 za pili zimeweza kutamatishwa. Gumzo zaidi ni mara baada ya dakika 58 ambapo goli la Stephane Aziz Ki ni moja kati ya goli ambalo limezua gumzo na kila mtu amekuwa akiweza kulizungumzia. Hata TV kutoka USA imeweza kuzungumzia, TV za barani Ulaya huko zimekuwa zikizungumzia goli la Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Mbali na hivyo leo Stephane Aziz Ki ameweza kuthibitisha kile ambacho ameambiwa na kocha wa Mamelodi, ambapo ameweza kuzungumza mengi na kile ambacho amezungumza naye tuweza kushuhudia ugomvi kati ya kocha wa Young Africans, kocha Msenegali, na kocha wa Mamelodi ambaye huyu ni South Africa. Waliweza kugombana mara baada ya kocha wa Mamelodi kwenda kumpongeza Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, nikimzungumzia Mbukinabe Burkina Faso, raia kutoka Burkina Faso, lakini pia aliweza kukulia katika mitaa ya Ivory Coast chini ya ASEC Mimosas, timu ambayo imeweza kumkuza na kumpa jina mpaka kuja katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans. Sasa niko hapa na full package nzima ya story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa serious kweli kweli. Bana, tumeweza kufahamu barua imeshakwisha kutumwa CAF chini ya rais wa CAF, namzungumzia Dr. Patrick Motsepe ambaye huyu ni bilionea ambaye ni mmiliki wa Mamelodi. Taarifa zimezuka zikawa nyingi, niliweza kukupa story kubwa ambapo naweza nikasema kwamba binafsi kipenzi cha rais wa CAF ni refa huyu hapa Dehane kutoka Mauritania, kwa sababu ameweza kupewa nyadhifa nyingi kwelikweli kusimamia mechi kubwa, fainali nyingi amesimamia, ikiwemo fainali ya AFCON. Mataifa mbalimbali ya Afrika waliweza kushiriki AFCON, huku Ivory Coast ikiweza kuibuka kidedea, ambapo ye mwenyewe binafsi na picha ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii juu ya swala lile ambalo Dehane kuweza kuzinguliwa na wachezaji wa timu ya taifa ya Nigeria. So swala ni kubwa kweli kweli ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia mbali na hapo nikikumbushe kwamba mnamo katika msimu uliopita, msimu 2022 2023 tuliweza kushuhudia fainali ile ya kombe la shirikisho, kombe dogo kweli kweli upande wa kombe la ligi ya mabingwa inafuatiwa basi kombe la shirikisho, ambapo Young Africans Sports Club waliweza kukaribisha USM Alger ya nchini Algeria. Tuliweza kufahamu kabisa kile ambacho wamekifanya. Ball Boys wa kule wa Arabu USM Alger waliweza kurusha mipira ovyo ovyo, fataki ziliweza kupigwa, lakini pia ushindi wakapewa USM Alger. So tafsiri ziko nyingi kweli kweli. Robo finali iliweza kusimamia na coach Amini Lefa huyo huyo ambaye huyo ni Dehane kutokea kule Mauritania. Tuweza kushuhudia kile ambacho amekifanya. Aliweza kumnyima kuwanyima goli Young Africans, lakini pia na hivyo kuweza kuwanyima hilo goli, lakini pia hata kona yenyewe aliweza kuwanyima. Tuliweza kushuhudia shuti ambalo ama assist ambayo imetoka kwa Kennedy Musonda, kijana kutoka Zambia, aliweza kupiga shuti fulani, by the way ni kama assist, and then mwamba wa Ouagadougou akaweza kuidaka na direct kabisa kwenye ukuta wa Lowen Williams kutokea Mamelodi Sundowns. By the way, mpira ukaweza kuruka kuelekea upande wa nje, lakini pia huyo refa huyo akaweza kuzungumza na chumba cha VAR. Nadhani ni wafafanue VAR maana yake nini? VAR maana yake ni Video Assistance Referee, kwa maana kwamba pale refa anaweza sione goli, pengine video assistance referee inaweza kumfafanulia kile ambacho kimetokea. Sasa tuliweza kushuhudia huyo nikimzungumzia referee aliweza kuzungumza na chumba cha VAR, lakini pia chumba hicho kikaweza kumwambia kwamba usiende kulitazama goli la Young Africans kwa sababu inaweza likazua gumzo katika mitandao ya kijamii na itakuwa lime take over like never before. Sasa jambo limekuwa kubwa sana, kila mtu amekuwa akilizungumzia kwa namna yake. Tunafahamu kabisa ubora wa Young Africans umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya, kila mtu amekuwa akizungumzia, pamoja na Jemedari Saidi. Huyu ni mchambuzi wa michezo ambaye ameweza kuzungumza mengi sana na kuweza kuwapa kongole. Tunafahamu kabisa mchambuzi huyu amekuwa akiwapiga vita sana Young Africans, na nimeweza kukupa story kuhusu Drogba, aliweza kuingilia kati swala lile na kusema kwamba soka la Afrika liweza kukua kufika kimataifa kwa sababu limekuwa na rushwa nyingi kweli kweli. Hata baadhi ya timu kutoka South Africa, nikimzungumzia Kaizer Chiefs, lakini pia mbali na hapo Orlando Pirates, na wenyewe wameweza kulizungumzia swala hili na kulikalia kitako. Kila mtu amekuwa akiweza kuzungumza kwa namna yake. Lakini niko hapa kuzungumza na wewe. Rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye huyu ni Mswitzerland ameweza kuzungumza na kusema kwamba yeye ameweza kuwapitisha Young Africans kwenda katika hatua ya nusu fainali. Nikizungumzia hatua hiyo imekuwa ikiwa na maswali mengi kweli kweli, kwa sababu Mamelodi ni kama ameenda kwa tuhuma za ubadhirifu, ama naweza nikasema kwamba tuhuma za vuta ni kuvute kupitia refa huyo. Ni tafsiri kwamba pengine rais wa CAF akawa ametoa kibunda au la. Nimeshakusha kukupa full story kubwa ambayo imeendelea. Ugomvi umekuwa mkubwa kule South Africa, kila mtu amekuwa akimshtumu na kusema kwamba kuto kumtaka rais wa shirikisho la mpira barani Afrika kuendelea kushiriki urais wake, kwa sababu dhuluma zimekuwa nyingi kweli kweli. Tunafahamu kabisa ligi ya kule South Africa sasa hivi imekuwa ikiongozwa na kinara wao wa ligi, nikimzungumzia Mamelodi, ambapo Peter Shalulile ni miongoni mwa wachezaji ambao ni top scorer wa muda wote katika ardhi ya South Africa chini ya of course imekuwa ni kubwa. Sasa niko hapa kukuthibitishia kile ambacho amekizungumza rais wa FIFA Gianni Infantino. Ameweza kuzungumza kwa urefu na kwa upana, na nikwambie kwamba kama huja subscribe kupitia Rich Media, ni wakati wako wa kusubscribe kwa wingi, wa kushare, wa kulike na kucomment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Kile ambacho amekizungumza Gianni Infantino ni kama kuwadai kwamba waweze kulifanyia kazi, kwa sababu limekuwa ni story ambayo imezungumziwa na kila mtu amekuwa akizungumza kwa uga wake wa kimichezo. Amesema kwamba ni kama kamshtumu rais wa CAF anagawa, naweza nikasema ongo, anatoa ongo kwa ajili ya timu yake ambayo anaiongoza, kwa sababu timu ya Mamelodi Sundowns tunafahamu kabisa mwanzishi wake ni Dr. Patrick Motsepe ambaye huyu ni rais wa shirikisho la mpira barani Afrika. So jambo limekuwa kubwa, wameamua waende kushtaki Young Africans direct moja kwa moja kwa Gianni Infantino kutokea kule mitaa ya Switzerland. Yeye ni rais wa shirikisho la mpira duniani. So ni kama kamshtumu kusema kwamba rais wa CAF kwa maana kwamba anatoa ongo. So limekuwa ni mjadala mkubwa. Ukipita sasa hivi kwenye redio, TV zimekuwa zikizungumzia swala hilo ambalo limetokea Young Africans kuweza kunyimwa pointi ama kuweza kunyimwa tiketi ya kuelekea katika hatua inayofuatia, nikizungumzia nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Nikuambie kwamba katika ligi ya mabingwa nusu fainali ameweza kuingia Al Ahly kutokea kule Misri, ameweza kuingia TP Mazembe kutokea Lubumbashi Congo, lakini pia ameweza kuingia Esperance de Tunis kutokea Tunisia. Mbali na hivyo, Mamelodi Sundowns nayo ameweza kuingia kwa tiketi ya Zulma. Una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, nitapitia maoni yako.